Iko Nini. So hii 2025 inaniishia on a very interesting note, eh? Kwa kuzinaniishia na zile vitu saizi na need kwenda naitwanga ni nikitipito, yes, nikiwalk on eggshells, 'cause kuna story ingine nilibaki nimecover jana, and the story was about Kenyans facing deportation in the US, and nilikuwa surprised sana, like there's a Iko Nini fan kabisa, msee anajitanga Mzee Kobe, cool dude, but the dude was like, "Mwaf, we're gonna celebrate si kudeportiwa." I was like, "What?" Because nilicover hiyo story and I remember I was going through the crimes that wasee wamecommit and trying to understand if those crimes were worth being called the worst of the worst. And all of the crimes nilifocus kwake ilikuwa ni story za driving under the influence, ile nikibonga juu ya addiction, nikiuliza kama does addiction make you the worst of the worst? Kwa kama substance abuse, najua, does it make you the worst of the worst? Because utapata wasee wanaenda countries kama hizi and they end up lonely, and sometimes the only way to escape kitu kama hiyo wanafeel ni through the bottle. Alafu unapata apart from that pia unasikiaga like during winter kuna kuwaga na hiyo kitu, I think Ian ashaniambiaga that kuna kuwaga na hiyo story ya winter madness that especially happens to sisi. Why? Because tuna need a lot of vitamin D. Na kama juzi tukiwa hapa na Wendy Kimani akibonga juu ya vile kuna bidii ameze vitamin D at least kufanya emotions zake zikuwe in a certain way. So but I didn't understand vile kuna wasee waliend up waki misunderstand hiyo wakisema that kuna celebrate. But another thing that ilinijazz ni there are people who went ahead to break down for me a few things, because kuna huyu msee mmoja alikuwa arrested for assault and then simple assault. So I remember nikibonga juu story, kuna msee yani okay, mi nilibonga juu yake nikauliza like, "Damn, like how many people have you assaulted mpaka you have an assault and simple assault?" But someone ended up explaining hapo kwa comments, akasema vile place ka States hata kusukuma mtu can be classified as assault. Najua ile umesukuma mtu vu, ikaenda hivyo ikakuwa ni assault. So that's the difference. So you might end up at the same way nilikuwa nasema that watu wa nini, watu wa this thing, DUI are not the worst of the worst. Ni the same way kuna mtu alikuwa anasema that hiyo pia inamaanisha watu wa assault, you should not just assume that hiyo ndio kitu imehappen. Then nikapatiwa also another story le, of course I can't get into a lot of details about, but hii story will remind one thing that ali alinichanuaga juu yake, Onsando. And Onsando alinichanuaga juu ya story fulani alikuwa anasema the way in States ikicome to rights inakuwaga ni women, alafu kuna dogs hapo ama animals, pets, alafu sasa ndio kuna men, na apart from men of course kuna black men ndio wako chini kabisa. And in the process kuna msee alikuwa ananipatia story ya vile kuna best yake ashaikosana na dem, alafu dem akasema amegongwa. Msee amegonga dem, but dem tu alisema amegongwa. Alafu in the process hiyo ikaenda up kwa record hiyo boy, na huyo boy wagana walk around as a felon just because of that. So there's that. So I think maybe mtu anaweza argue aseme sikupatia hizi crimes zingine the same amount of focus and understanding vile nilipatia DUI, hiyo naweza understand. But kwa raia kusema nilienjoy, because one thing about Iko Nini, and I'll always say, especially Kenyans in America, damn, hizo raia waga nazipigia like salute all the time. Najua nazipigianga salute all the time mpaka wacha nifanye kitu jo sijaifanya jo, wacha nifanye jo kitu sijaifanya, wacha nikuremind jo. And what do I want to remind you? So yeah, wacha ni interrupt show kukuremind kuwa Lemfi inakupatia a chance to win a flight to East Africa, and all you have to do ni send money home na pia refer a friend. Alafu kisha refer a friend, una stand a chance ya kuwin a $2,000 flight voucher. Na usisahau jo, ukifanya hii story yote, promo code ni Iko Nini. Usisahau pia like on your first $50 transaction, unabaki umeget a sign up reward ya $20. So, damn, cheki jo hiyo. Na in the process una support Iko Nini. So usisahau kutumia promo code Iko Nini. Unacheki. So hiyo unataka hiyo nini, like a $2,000 flight voucher, very simple vile nimesema, tumia promo code Iko Nini, alafu send 50, at least $50, si ndio? Utapata bado your $20 sign up reward, alafu utajipatia chance ya kushinda hiyo. Na usisahau jo, ni festive season hii, compare kuona shindo inaendelea mpaka lini? Inaendelea between 8th December to January 8th 2026. So baki umechangamka, yeah, haraka haraka jo, Si ndio? Yeah? Wacha so turudi kwa show. So tukirudi kwa show, tukibonga juu story za DUI na tufikirie juu ya Kenya, one thing that we can never forget is this, jo. Yes, sijui kama unakumbuka hii story.
Two things. Bwana nipe.
But some drivers did not give the officers an easy time. Some could not blow the gadget properly,
Puliza pu.
while others flatly refused to blow into it. They were taken in.
When you catch me like a rat on the highway, I've been driving for over 20 years, then you come and you talk very big nonsense to me. It actually does not make I rep.
Hii story tulichukua kama funny, but it was actually not a funny story. One of the things that I used to notice back in the days when I used to work on radio, because I used to have to wake up early, and I remember some Saturdays nilikuwa na pitaga naona a lot of accidents that used to happen, and I'm sure statistics za Kenya zikitokea zinaonyesha that a lot of accidents in Kenya happen on weekends. Why? Because people drink drive, and these are the sort of people that end up wakiingia kwa highway, wakiingia kwa nini, because wako impaired, unajua. And talking of impairment, remember ile story tulifanya, the one that brought us a lot of backlash, ile story ya how wasee walienda drinking and one of them ended up like doing something that angefanya most probably akiwa sober, remember? So but wacha tumalizie hii raya isiyo ya kawaida. Naweza taka kujua historia yake ilishagaje.
Stop wasting your time. Stop wasting your good time, because that is where you go wrong.
Bwana nipe.
But some drivers did not give the officers an easy time. Some could not blow the gadget properly,
Puliza pu.
while others flatly refused to blow into it. They were taken in.
Tiketa hapo mimi mwenyewe najirudia kama msemelewa. So yeah, so that happened. So history ya DUI, even ukiwa majuu, kile naweza sema ni let's take it seriously, man. It's inakuwaga life and death for a lot of people. And if you are in such a system where such a thing might cost you a lot, sometimes you have to weigh risk reward and the amount of nini una risk. Una risk first of all kwenda jela, una risk another thing, una risk deportation, una risk unachekizi vitu zote kaa uko na green card hiyo kutorenewiwa. You're risking too much, it's not worth it. We live in the era ya kuoda vitu na kukunywa kwa hao. Just do that. Kama ni mabeste zako wakikuja, wacha wakrash hapo mpaka ile time atakuwa sober, then the next day wabaki wameenda kule wanaenda. But kudu hivyo alafu kuingia kwa highway ni it's just not good. Najua it's just one of those things that's not good. But tukitoka hapo, kuna story gani? Kuna video niliwatch jo. Hii ni video ya Bolt Food. Bolt Food masaiza ni, I think ulikuwa unasema ni Estonia ama ni wapi jo. So hapa Bolt Food literally wanatumia robots jo. Yes, because unajua Bolt inatokaga Estonia. So unachikika robot kakiwa hapo kwa traffic anangoja. Hii alafu ukiona vizuri kabisa robot imeandikwa Bolt Food jo. Inakuletea chakula, inapita huko. Kenya hii inaweza kuwa ni tricky jo. Unaweza pata jo raya za inaitwa nini jo, boda boda jo, ipige teke iende huko. But tuna need vitu kama hizi. I always feel like robots Kenya, especially if they can, tunazitumia for a few things, fight corruption, like let's have as little human interaction as possible. And yeah, zikuwe na kadi zingine zile they are so multi-layered ikikam to who and who can handle it, that inakuwa kitu ingine. Because imenikumbusha another story. I was not planning to talk about this story, but I remember it was it early this week, Ubuda anaitwa Oginde. Oginde ndio the head of EACC. Alikuwa anabonga juu ya there is a car transfer that he was doing and he needed help, which pia hapo anajiuliza, why did you need help? If it's a slow process, let it be a slow process. So alibaki ame reach out to msee wa NTSA, na msee wa NTSA akabaki ameitisha 10,000 shillings. And anasema that he himself wanted to ask the NTSA guy that, do you know me? And I'm there like, that's part of the problem. It should not be about knowing you. And yeah, it should not be about knowing you. But of course, that's one of the things alisema that I found to be, but because the fact that alibonga juu yake and like he didn't even follow up on it, it was just one of those things where, oh, this shows that there is corruption in Kenya. But what are we doing about this corruption in Kenya? Something needs to be done. No one needs to be asked to bribe, especially if it comes to a transfer. Something as simple as a car transfer. It should not be that complex. Yeah. So kuna hiyo. But come to making money, make money, money, go shopping. Take money, money, go shopping. Kuna huu dem Ama huu mother anaitwa Cardi B anafaa kuperform Saudi Arabia. And Saudi Arabia inakuwaga ni country isiyo ya kawaida. Najua hii ni country moja ya ajabu sana, 'cause huku of course madem wanakuwaga treated as less and yeah, so anafaa kuperform huko. So what has she decided? Wacha tumsikie.
Let me tell you something, Saudi Arabia. I like discounts. I like duty free. I like tax free. I like gifts. I like shopping. I like everything. I like everything.
And you can route all those requests. Now, those are requests you can send.
And let me tell you something. I don't like alcohol. I don't like nothing. I don't like none of that. I don't like nothing. I follow all the rules. I am a good woman.
Sikia amemaliza na "I'm a good woman." Okay. So yeye anafaa kuperform huko na hizi ma concerts za Saudi Arabia zinakuwaga ridiculous. Like you'll find the amount of money that someone is being paid is so high that if they have to betray part of their freedoms just to be there, I actually understand. Yeah, utapata maybe analipwa so much money. For her to even feel like she needed to do this video can show you how much money she was being paid. So yeah, that was something interestingly checky. Alafu still come to stories of traveling, because of course that was her traveling to Saudi Arabia. But what about traveling to America? Kuna buda anaitwa nani? Anaitwa nani? Malema. Malema kuna hii video yake ilikuwa nilicheki online, ile anabonga juu ya if akikaziwa visa ya kwenda America. Wacha tumsikize.
When we do that, you must know we are doing that against America. It will never like that. But are we going to retreat because America doesn't want us to do that? Never. Even if America decides that I should no longer enter America, it's okay, I will enter Zimbabwe. I'll enter Botswana, I'll enter Nigeria, I'll enter Africa, my home. Why should I be concerned about people who are going to feed me beggars
No, people are going to feel me beggars. Beggars. People are going to make me fat. Yeah, tuendelee.
and make me fat when I can go to Nigeria and eat jollof?
Damn, siko ubaya lakini I know we are supposed to be proud of African food, but damn, jollof. Niambieni jo, mnaifindigiaje? 'Cause mi kionaga hiyo the level of mafuta. Hizo jollof zote, I think kuna jollof ya Ghana, kuna jollof ya nini. Nishaisikiaga wakisema that ugali sijui na taste like what. But ugali pia South Africa kwa nao wanaita pap. Pap inakuwaga it's so light jo. Mimi jo nimezoea ile ugali unakula mpaka unairusha juu jo. Hii pap kirusha juu hivi jo unashinda kunanyesha mvua. Utaenda up na sembe kwa kila pahali. But tuendelee.
Nice, nom nom. Nice food. So why must I fight for beggars instead of jollof? When we're in Nigeria, you must, DSG was there. We were given a nice a jollof rice and what is that good soup? Pepper soup by the governor of that state, Enugu State. Ah, la, la.
Enugu State. Yeah. Okay. Si sasa Kiswahili nikisikia jina Enugu naanza kufikiria juu ya vitu zangu tena. But yes, so kuna hiyo, of course I think for any African leader, worrying about kupata visa ya kwenda state should be like the least of your worries. Unafaa kuworry more about what can you implement for your people than kama utapata visa mazi. So yeah, so there was that. But yeah, so vile nimesema jo, leo ni what's it called, man, Jamhuri Day. So I don't know where you're celebrating that, man. Do you take it as seriously as nishachekigi majuu inakuwaga like July 4th? Yeah, najua ni siku moja kubwa sana. Sisi Jamhuri Day inakuwa just another holiday, si ndio? It's just a day where we know the night before, saa kama Thursday ni time ya kudrink. But is there anything else that we do to actually, ama is it that we are not that proud of independence yetu? Alafu with that in mind, do you know something very interesting? A lot of countries ziko na Independence Day, na ziko na Independence Day courtesy of Britain. But you know what? Britain does not have an Independence Day. Interesting. And not just that, but ukiangalia vile England inakuwaga ndogo, and this is one of the most spoken languages, if not the most spoken language in the world. You just have to be like, damn, Iko Nini.